Muhimu sana.
Kwa heshima kuu,
Bahati mbaya, shetani ameharibu akili za watu kiasi cha kujidharau ishi maisha haya.
kuanzia huyu Eliud, huyu mtu astahili kuwa ati anasimamia wanapolisi wetu, kwa sababu tabia yake ni kama akiendelea hivi Wakenya wote wataishi.
Wanapokutana na mambo tofauti tofauti yanafanya wajisahau, wajidharau Mpendwa msikilizaji,
Na naomba rais, kama ingekuwa ni haki na ni lazima, kwa hiyo cheo lazima awe mtu wa eneo lake, ni yeye atafute mwingine wa kutoka huko matatoa, hata kama ni rafiki yake, lakini huyu atoke kwanza,
mimi na wewe tu viumbe vya pekee sana, na hilo ndilo shetani hataki tujue. Kwa maana anajua tukifahamu kwamba sisi ni wa pekee, tutajiheshimu, tutaishi maisha mazuri, tutamheshimu Muumba wetu, tutafuata maagizo yake, tutaishi vile anavyotaka, na mwishowe kile alichokipoteza kule mbinguni kitakuwa chetu.
kwa sababu hatuwezi kubali kama wananchi wa Kenya tukiona tukiuawa kama kuku. Rais, sasa hao watu wako akiwa wananchi, hata ikifika mwaka wa uchaguzi utaongoza nani rais?
Na kwa sababu hataki hapo, ndio sababu anatupumbaza katika mawazo yetu, anatuletea mafundisho potofu ambayo yanatuondoa kwa Muumba wetu ili kukatisha tamaa katika maisha haya na kupoteza tumaini la uzima wa milele.
Maisha ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi naomba kuanzia wale wote, kuanzia complainer wote washikwe, wapelekwe kotini ili wakiongoja uchunguzi.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu